Ni asubuhi ya 23 ya mwezi wa 9 kwa mwaka huu 2025. Bila shaka ni mzima na buheri wa afya kabisa, mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu sana katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, na hiki ni kipengele chake cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Mimi ni Fadhili Kagika, nitakaye kusomea vichwa mbalimbali vya habari vilivyochapishwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku hii ya leo. Na nikianza na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, lenye limeandika Samia kuifanya Ruvuma kitovu cha biashara. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini Chaumma kutoa bure bima ya afya na vyeti vya kuzaliwa. Ukurasa wa 21 una undani wa habari hii. Mahakama ya tupa mapingamizi ya Lissu, ya kataa ushahidi live. Ukurasa wa 21 unaandika kwa undani kabisa. TAKUKURU Kagera yarudisha ekari 20 kwa wananchi. Ukurasa wa 19 una maelezo ya kina kabisa. Lakini nikigeukia upande wa Habari Leo michezo, lenyewe limeandika Fadlu awahusia wachezaji Simba, wakati Kipa Stars akabidhiwa gari, na Tanzanite Queens yajipanga mechi ya marudiano na Angola. Simbu aeleza medali itakavyompaisha. Nikiachana na gazeti hilo, gazeti lingine ni Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika vigogo 15 ushahidi wa Lissu, wamo Rais Samia, Mpango, Majaliwa, IGP Wambura, wazito Chadema na wanaharakati wa kigeni. Jamhuri ina mashahidi 30. Sawa. Na ACT yaibuka mwishoni na ilani yenye vipengele 7. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini kuna habari pia inasema mgombea udiwani afariki dunia baada ya kuugua ghafla. Nikigeukia upande wa michezo, lenyewe limeandika mrithi wa Fadlu Simba Sports atajwa, makocha waliong'ara michuano ya CHAN waongoza, na huku aliyefikisha Madagascar fainali ikielezwa. Na habari nyingine ni Arteta asifu Arsenal kuishika Man City kila idara, wakati Shabalala anika vita yake na Boka. Nikiachana Nipashe Mwanga Jamii, gazeti lingine ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Samia ahidi maendeleo Ruvuma CCM ikishinda. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine ni Lissu ataja mashahidi wake 15, kesi kuendelea Oktoba 6. Ukurasa wa 4 una maelezo ya kina kabisa ya habari hii. Wakati Majaliwa azindua maonesho ya teknolojia ya madini Geita. Ukurasa wa 4 una undani wa habari hii. ACT Wazalendo yazindua ilani bila mgombea urais. Ukurasa wa 5 una maelezo ya kina. Nikigeukia upande wa Majira michezo, ni limeandika kocha Fadlu Davids awaaga Simba Sports rasmi, amalizana na Raja Casablanca, mashabiki hawaamini. Ngome mabingwa klabu bingwa ngumi taifa 2025. Nikiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lakini gazeti lingine ni Uhuru kweli daima ambalo limeandika Ruvuma tiki uhakika. Ukurasa wa pili una undani wa habari hii. Lakini Dr. Nchimbi asema tutajenga barabara wilayani Ludewa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema ndoto za Mpina kuwania urais za yeyuka rasmi. Ukurasa wa 4 una maelezo ya kina ya habari hii. Lakini Uhuru michezo lenyewe limeandika Simba yaishukuru serikali. Imeishukuru kwa kipi hasa basi? Uhuru kweli daima lenyewe limeandika kwa undani kabisa. Yanga yaita mashabiki sawa. Lakini kuna habari nyingine inasema idadi ya mechi Simba ilizocheza katika uwanja wa KMC Complex msimu uliopita. Yote hayo utayapata ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima. Nikiachana gazeti hilo, gazeti lingine ni Mwananchi Tanzania lenyewe limeandika Lissu na Jamhuri ngoma nzito, watu wanajasho kesi ya uhaini, akwama kujinasua mahakama ikitupa mapingamizi yake, aorodhesha majina ya vigogo kwa sehemu ya mashahidi wake. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine ni mvutano wa ACT na INEC bado watikisa ilani hadharani. Ukurasa wa 5 unasimulia kwa undani kabisa habari hii. Samia anali viwanda, Mwinyi aja na ajira. Ukurasa wa 4 una undani wa habari hii. Mapya sakata la mwalimu aliyempiga mwanafunzi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 17. Sawa. Nikiachana na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti lingine ni Mwana Sport, kata ikiwa michezo na burudani, ambalo lenyewe limeandika Arteta na Mwana Sport aeleza kilichomtoa viongozi na Gamondi kuna kitu, Fadlu atoa ya moyoni. Sawa. Striker Yanga aweka msimamo. Lakini El Fadil arusha taulo Tanzania Prisons, wakati Arteta na Arsenal picha inaendelea, ambapo ni Liverpool FC dhidi ya Southampton majira ya saa 4 Kamili za usiku. Na huu ndio mwisho wa kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti katika kipindi chako bora kabisa cha Mlimani leo asubuhi. Katika maisha usimwamini kila mtu anayekuja mbele yako, kwa sababu hata aliyegundua taa alizikwa gizani. Mimi ni Fadhili Kagika, nikusihi tuendelee kuifuatilia Mlimani TV. Kwa heri na asante.